Mungu hana akili na ni mpumbavu, na nitaendelea kusema Mungu ni mpumbavu kwa sababu Mungu eti ana mtume mwenye kubaka mtoto wa miaka 6.
Kiukweli kuna neno linasema mtu mzima ni dawa, lakini kuna baadhi ya watu wanadhalilisha kundi la watu wazima. Huyu baba nimekuwa nikiona posti zake nyingi nazipotezea. Baada ya kuona hii posti anamtukana Mungu nikashtuka. Guys, kweli. Yaani kwanza maneno aliyoongea ukisikiliza mwanzo mwisho, kaizalisha dini ya Kiislamu, kawatukana Waislamu, lakini pia kamtukana Mungu. Huyu ni content creator, anafundisha nini watoto wadogo? Anatufundisha sisi nini, kitu gani sisi wadogo ambao tunamtazama yeye? Nimefuatilia akaunti yake baada ya kuona hii video, ni mtu ambaye amekuwa akitoa vitu negative sana. Pia amekuwa akizalisha sana wanawake. Kuna post yake moja alikuwa anazungumza kuhusu wanawake. Ni mtu ambaye sijui nikwambiaje, nimejisikia vibaya sana huyu baba achukuliwe hatua za kisheria. Yaani hauwezi akamzungumzia Mungu kama anazungumzia binadamu. This is too much. Anamwambia Mungu hana akili. Aliyekwambia Mungu ni mwanadamu ni nani? Maneno gani ambayo anakuwa anaongea analeta kwenye mitandao? Anatufundisha nini sisi wadogo ambao tunamtazama yeye kama role model? Huyu baba anavuka mipaka na anawazalisha watu wazima wenzake. Watu wazima kama mkikaa kimya kwa huyu baba anawazalisha vibaya mno, especially wanaume. Hamna kitu ambacho kijana anaweza kukaa akajifunza. Yaani ukifuatilia vitu ambavyo anavifanya huyu baba, content anazotengeneza, matusi anayotukana, sio kitu kizuri. Yaani anawazalilisha watu wazima. Huwezi ukamuona Mungu kama binadamu na umeitukana dini ya Kiislamu. Waombe radhi Waislamu. Waombe radhi. Huwezi kuongea maneno kama baba mtu mzima kama wewe. Mnazalilisha watu wazima waonekane wote hawana akili.